Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na mimi leo nina taarifa njema juu ya maisha yako. Ni kwa muda mrefu umeme wako wa mafanikio unakuwa hausambai duniani kote. Ni kwa mara nyingi umekuwa ni mgonjwa ambaye mpaka leo unajuta kwa nini umezaliwa. Inawezekana imefikia hatua kwenye maisha umejiona ni mtu ambaye hufai kabisa kuishi kwa sababu ya matatizo yanayokukumba hapa duniani. Inawezekana kuna watu wa karibu sana wamekuwa wakikuonea, kazi zilikuwa zikikukataa, mazingira yakawa yaruhusu, lakini pia muda mwingine hata uzao wako mwenyewe umekuwa unakusaliti kwa kiasi kikubwa sana. Maisha yako hapa duniani, unapozidi kuishi hayo maisha na kuyavumilia bila kuchukua hatua ya kujua mahesabu ya mbinguni, utaendelea kuteseka. Wale wote ambao wamekuwa na kikao cha kutaka kukushusha, wewe usiwafikirie, wewe usiwawaze, wewe usiwatafakari, wewe hata usihisi lolote juu yao, kwa sababu watapigwa mbele ya safari. Kumbuka Mungu anasema hivi kwamba watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Lakini Mungu mwenyewe amesema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena juu yako utahukumiwa kuwa ni mkosa. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe ulimi wako unatumika kwenye mambo gani? Unapotumia ulimi wako kuwahukumu watu, kuwanenea watu mabaya, kuwawazia watu mabaya, hayo hayo ndo yatakayokukuta. Kumbuka Mungu anasema hivi kwamba lile halipandalo mtu ndo hilo hilo atakalovuna. Wewe umepanda nini kwenye ulimi wako? Unasema nini kwenye ulimi wako? Lakini unawaza nini? Umepanda nini ndani ya moyo wako? Watu wanaompanda Mungu siku zote wanavuna mafanikio na ushindi, lakini watu wanaompanda adui na shetani kwenye moyo wao mpaka leo wanajuta na kushambuliwa na magonjwa. Matokeo ya kuwa na afya njema sio kutoshambuliwa na magonjwa, ila bali ni kujua mahesabu na kukansel kila fikra hasi zisizomkiri Kristo ili uwe salama na uweze kufanikiwa. Kumbuka Wakolosai inasema hivi kwamba leo ukianza kuteka fikra zako na mawazo yako yakaanza kumkiri na kumtii Kristo, hapo ndipo utastawi, hapo ndipo utafanikiwa, hapo ndipo utakuwa nyota, hapo ndipo utakuwa mtu mkuu na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Leo nataka anza kutambua thamani yako ili usije ukateseka na kukosa thamani hapa duniani. Mungu anakupenda na anahitaji ufanikiwe, hivyo acha mawazo yasiyofaa, anza kumwona Mungu tu, giza litaondoka kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you, be a shining star. Thank you for watching.